Naam, mpenzi mtazamaji, siku nyingine ya furaha tumekutana katika Al Haajar TV ikishirikiana na Faiz Jim Chuda kuwaletea kipindi cha mazoezi. Leo hii tutaonyesha mazoezi ya mabega. Kumbuka, unapovaa nguo mabega yako huonekana vizuri ikiwa ina muundo mzuri na imesimama wima. Ni masuala mengi nitakueleza kuhusu hayo mazoezi na kuomba utazame, twende pamoja. Mimi ni Coach Isaac nikishirikiana na Coach Raphael. Na kumbuka wakati wote subscribe Al Haajar TV. Naam, Coach Raphael anaanza kwa kunyosha misuli, maana ni vema unyoshe misuli ndio ziwe katika hali ya kuwa tayari kufanya mazoezi. Ukianza kufanya zoezi bila kupasha misuli, kuna uwezekano ya kupata madhara nyingi. Kwa hivyo taarifu mzuri ni kufanya kitu tunaita stretches za mwili yote, hasa zile misuli kubwa katika mwili, misuli kama za mguu, mgongo, mikono na kadhalika. Anapoendelea kujinyosha hivyo, kumbuka ni vema pia uwe umekunywa maji kidogo, kwa sababu utatoka jasho nyingi na maji inahitajika katika mwili wakati wowote ule. Kunyosha misuli kuna mbinu nyingi, unaweza ukanyosha kama umeketi ama umesimama, jinsi anavyofanya hivyo. Na vile vile kunyosha misuli itakusaidia katika ile hali tunaita agility, yaani huwezi kuyumbayumba ukifanya chochote, unakuwa katika hali yenye iko timamu na yenye haiwezi kukuletea madhara yote. Anaendelea kupasha misuli. Angalia jinsi anavyofanya, pande zote za mwili zinaguzwa. Hiyo ni ya mgongo. Haya, hiyo ni ya mkono, vile vile mabega. Nafanya pande zote. Lazima ukumbuke una sehemu mbili za mwili, kulia na kushoto. Baada ya kunyosha misuli, anaenda kwa treadmill. Treadmill, kumbuka, ni zoezi ambalo litamfanya atoke jasho, na hiyo ni hali ya kuonyesha mwili yake iko katika hali ya kufanya zoezi. Na vile vile kumbuka, nilikwambia treadmill ni zoezi tunaita zoezi la cardio, zoezi ambalo husaidia kupunguza mafuta katika mwili. Tunapotumia treadmill kupunguza mafuta, tunatafuta kile tunaita negative energy balance, ambapo yafaa utumie calories nyingi hapa kufanya zoezi, na wakati utaenda kula ukule calories kidogo, ndio baada ya muda uzani wako utapungua. Lakini kwa sasa tunatumia treadmill kupasha misuli na vile vile kutayarisha mwili yake kufanya mazoezi ya mabega. Naam, jinsi unavyoona ameanza kwa utaratibu. Kumbuka usianze kwa fujo wakati wote. Unaweza kuanza kwa kutembea, baadaye uanze kukimbia jinsi unavyoweza. Si lazima ukimbie kwa haraka, unaenda polepole. Cha muhimu hapa ni kufanya bila kusimama kwa muda uliojiwekea. Na vile vile hapo kuna mlima anaweza kaeka, lakini usikimbilie kuweka mlima, hivyo utaishiwa nguvu kabla halijapata matokeo chanya ambayo tunatafuta katika hili zoezi la cardio. Ukitazama anaongeza kiutaratibu mwendo. Sasa ameanza kukimbia na hajaanza kukimbia kwa fujo, anakimbia kiutaratibu, maana ukianza kwa haraka utashtua moyo na kuna mengi mabaya yakatokea. So ni kiutaratibu kabisa hivyo. Ndio sasa ameanza kuongeza mwendo. Sasa mwili wake uko kwa ile tunaita fat burning. Kawi ambayo inatumika kufanya hili zoezi kwa mwili wake ni kawi ya body fat, si kawi ya calorie ya glucose. Kumbuka ingekuwa ni mbio fupi angekuwa amemaliza, na hapo angetumia body glucose Kupata energy. Lakini energy ama kawi ambayo anatumia kwa sasa ni ya body fat. Sasa mafuta yaliyo kwa mwili yake sehemu zote yanatumika kama fuel, na wakati huo huo mwili wake unapiga vizuri kiutaratibu, na hiyo ndio zoezi la moyo. Sasa ikuwa na excess calories kwa excess cholesterol kwa mwili pia, ili zoezi linasaidia, na vile vile kusafisha mishipa za damu. Kumbuka jinsi damu inavyotembea kwa mwili inahusiana moja kwa moja na afya ya mwili, ya moyo wako. Naam, Coach Raphael, naweza kaongeza mlima kidogo. Uzuri wa mashine haya ambao utapata hapa Faiz Gym Chuda, unaweza ukaweka mlima jinsi unavyotaka ama uyaweke iwe tambarare. Kuna vikwazo zote unataka kupata kwa njia, unaweza ukazipata hapo. Vile vile ukiangalia nje kuna bahari, mandhari nzuri ya kuvutia, akili yako inatoka kwa zoezi na unatulia vizuri kabisa. Na anavyokimbia nafurahia jinsi ambavyo ameangalia mbele. Usikimbie kama umeangalia chini, utaumiza shingo. Angalia unakoenda, ndio sababu ni vyema ukimbie mahali ambapo ni tambarare na hakuna mashimo ama mawe kwa hiyo njia. Hivi utajiumiza shingo, sababu ile posture iko katika hali nzuri. Hii mwendo anaenda ni mwendo nzuri kabisa, kwa sababu anaweza kaenda kwa muda mrefu. Kumbuka jinsi unavyoenda kwa muda mrefu ndio jinsi unachoma mafuta nyingi, ndio jinsi moyo wako unakuwa na afya nzuri. Vile vile mapafu yako, your lungs, inapanuka na utakuwa na uwezo wa kupata oksijeni kiurahisi ambayo inahitajika katika kila sehemu ya mwili. Kwa hivyo hili zoezi la cardio ambalo ni sawa na kukimbia kote kote kule, ni zoezi la muhimu ambalo wakati wote kabla hujafanya zoezi unaanza nalo. Hayo apunguza mwendo sasa. Wakati wa kumalizia ni vizuri unamalizia polepole vile vile, usimamishe treadmill ghafla, kwa sababu hiyo mwili pia faa, moyo pia faa ianze kutulia kwa upole upole, usimamishe ghafla. Ya, imekuwa zoezi nzuri sana ya cardio tukijitayarisha kufanya mazoezi ya mabega. Naam, shukran. Jinsi nilivyokueleza, mazoezi yetu leo inatuama kwa mabega. Mabega kuna misuli nyingi. Kumbuka hakuna joint kubwa kwa mwili kama mabega, kama joint ya mabega kwa mradi. Kuna msuli wa ndani unaitwa rotator cuff, na nje kuna misuli inaitwa anterior deltoid na medial deltoid. Wakati unafanya zoezi la mgongo jinsi alivyofanya hivi, hizo ndizo misuli hasa zinakuwa recruited. Hizo misuli zinahusika pia na ile inaitwa trapezius ambayo iko upande wa katikati ya mabega. Wakati wote unafanya zoezi la mgongo, lazima usukume, unyanyue uzani juu ya kichwa. Sasa tutaendelea hivyo kiutaratibu mara tatu 10 kila set. Hasa zoezi amefanya, nashika hii sehemu ambayo tunaita medial deltoid na hii sehemu ya nyuma hapa, hii ndio medial deltoid, hapa naita anterior deltoid. Hizo ni misuli ambazo zinahusika kupatia support hiyo rotator cuff ambayo ni msuli wa ndani hasa katika mabega. Anaenda seti ya pili. Kumbuka vile vile triceps zinatumika katika hilo zoezi. Kumbuka pia nilivyosema, ukivaa nguo, muundo wa mabega yako na wima wa mabega yako inamaanisha mengi. Ya, tuendelee kiutaratibu hivyo. Na hili zoezi ni vyema ufanye kama umeketi, kwa sababu ukifanya kama umesimama utatumia nguvu za mguu.
kusaidia mikono, lakini kama umeketi ni mikono ndio zinahusika hasa kusukuma juu. Haya mashine ambayo yako hapa Faisi Chuda Gym, mashine mazuri kwa sababu yana usalama tukifananisha na mashine tunaita free weight. Hapo utaweka uzani unaotaka na unaweza ukabeba jinsi unavyotaka bila kupata madhara. Kumbuka ukiendelea kutazama Al Haajar TV utaona mazoezi tofauti mbadala ya haya mazoezi ambayo unaweza kufanya nyumbani ikiwa una gym ama uko karibu na gym. Angalia jinsi anavyopeleka. Kumbuka utaratibu, hakuna haja kuweka uzani mzito na unasukuma uzani ni kama unafukuzwa. Tuendelee hivyo hivyo Rafael. Hivyo hivyo matokeo chana mtazamaji hutokea ikiwa unafanya hicho kitu jinsi yafaa kitekelezwe. Ya hivyo kiutaratibu, na ikiwa lazima utulie kidogo, ni afadhali utulie juu kidogo badala kuja chini utulie. Kwa sababu ukitulia chini itakuwa ngumu kurudi juu. Sasa bado seti moja tu tutakuwa tumemaliza hapa. Mabega ni mojawapo ya misuli ambazo hazina mazoezi nyingi, lakini muhimu sana kwa binadamu. Kumbuka enzi za kitambo mabega ilikuwa inatumika kubeba mizigo. Kwa hivyo ni misuli ambapo kimaumbile zina mengi ya maana kwa mwili. Ya kiutaratibu, ya hivyo hivyo. Anapoendelea hivyo, mtazame, haangalii kando kando, ameangalia mbele moja kwa moja. Ukiangalia kando utaumiza shingo na utakuwa na ile matokeo tunatafuta, badala yake utapata kuumia. Kiutaratibu anaendelea hivyo hivyo. Kumbuka ni mara 10, lakini unaweza kaenda kati ya mara 10 na 15 inakubalika kulingana na uzani wa hapo. Hapa tumemaliza seti tatu, tutaenda kufanya zoezi lingine la shoulder, ndio tufanye zoezi zote ambazo zinahitajika. Hapa sasa tunaendelea na zoezi la mabega. Hii inaitwa side raises, lateral side raises. Hii inatuama katika sehemu ya side deltoids, ni sehemu ya muhimu ya mabega. Naipeleka utaratibu bado, akifika juu anashikilia, ndio muscle ya deltoid iwe completely recruited. Ya, kumbuka mgongo, kwa mradi mabega ina misuli nyingi ambazo zimeshikana, na ni vizuri uelekeze ambapo yafaa ielekezwe. Haya, anatulia. Tukiendelea na zoezi la mabega, side deltoid, tutaenda mara mbili zaidi, na hili zoezi vile vile anaweza akafanya kama amesimama, lakini jinsi nilivyokuambia ni afadhali afanye kama ameketi, sababu ukiketi hutumii miguu yako kujisukuma juu. Bado zoezi linaendelea la side lateral raise, zoezi la mabega, tukituama hasa kwa deltoids. Yeah. Kiutaratibu hivyo. Kumbuka nguvu zote zinatoka sehemu hii ambayo inaitwa deltoid. Yeah. Endelea hivyo hivyo. Yeah. Japo yatulia kwa muda kidogo, ni vizuri natulia muda mrefu kama dakika moja, ndio upate nguvu ya kufanya set inayofuata. Baada ya kutulia kidogo, tutaenda set ya tatu ambayo ni ya mwisho, na kuna nyingi ya kufanya hii, kuna machine na vile vile hata kama uzani una uzani, tutakuonyesha jinsi ya kufanya na mwili yako wenyewe. Bora tushike hiyo misuli ambayo tunatafuta ya side deltoids. Hivyo hivyo, kumbuka Anapumua ndani akianza, anapumua nje akielekea chini, na wakati wote huo anaenda chini kwa utaratibu, resisting. Ya, hivyo hivyo. Shukran, shukran Coach Raf. Tulia kidogo. Ndio baada hapo taendelea na zoezi la front lateral raise ambapo tutakuwa nashika sehemu ya medial deltoid. Nilikueleza jinsi nzuri ya kufanya zoezi la side raises ambalo zoezi la mgongo ni wakati umeketi. Vile vile ni vizuri kufanya zoezi la front raises kama umeketi, lakini na kuonyesha pia unaweza kufanya kwa kusimama kiutaratibu juu na chini. Angalia mguu yake, tazama mguu yake, amekunja magoti kiasi, usinyoshe miguu hivyo utaumiza magoti. Yaendelea kiutaratibu vizuri, juu polepole, chini polepole. Bado ni zoezi la mabega, hivyo hivyo chini kwa utaratibu. Anatumia mkono mmoja mmoja, lakini vile vile anaweza kapeleka mikono zote akitaka kwa pamoja, lakini ni vizuri mkono mmoja mmoja. Kwa hivyo utapatia kila mkono changamoto kivyake, na usichukue uzani nzito ukajidanganya. Wakati wote tumia uzani ambao utaushikilia kiurahisi na uende kiutaratibu inavyohitajika. Yote inasaidia kuwa na muundo mzuri wa mabega ambao umesimama wima. Hiyo ni seti ya kwanza, si rahisi. Sasa natoka kwa jasho kabisa, na katikati ya kila set unakubaliwa kunywa maji ama kinywaji jinsi unavyotaka. Kuna wengine hataki kunywa maji wakati wa mazoezi, wanakunywa kabla na baada, yote inakubalika. Hakuna sheria maalum ya kufuata hapo. Ametulia kutosha. Sasa naenda seti ya pili, mkono mmoja baada ya nyingine. Angalia utaratibu anatumia, kumbuka magoti amekunja hivyo hivyo. Na kumbuka mtazamaji, hakuna misuli kwa mwili ambayo inafanya kazi peke yake. Kila msuli unahusika na msuli zingine. Ndio misuli kama rhomboid kwa mgongo pia ziko recruited katika hili zoezi la mabega. Pia vile vile misuli ya kifua pectoralis major and minor zote zinatumika, kwa sababu kila msuli kwa mwili unahitajika wakati misuli zingine zinafanya kazi. Japo tunafanya mazoezi katika vikundi tofauti tofauti, hasa vinne, haimaanishi kila misuli ambayo tunafanya mazoezi haihusishi misuli zingine. Ameenda seti ya pili, bado moja, tumalize hiyo ya front raises. Ukitulia unaweza ukaketi ukitaka, lakini usiketi kwa muda mrefu. Kumbuka ni ndani ya hiyo dakika moja unayo. Kutulia si kwenda kulala chini, utafanya baadaye. Tulia kwa muda kidogo ndio uendelee. Alafu ukitulia usiwe na mengi ya kuongea story nini, maana utasahau unafanya zoezi. Ukirudi jasho limekauka, pia itakuwa ni kama unaanza mara ya kwanza. Kwa hivyo tulia muda kidogo, tumia saa kujiwekea muda ili usitulie zaidi ya dakika 3. Katika mwendelezo wetu wa mazoezi vile vile tutakuonyesha mazoezi mbadala ya front lateral raise, kwa sababu kila zoezi kwa mwili lina mazoezi mengi ambayo unaweza ukafanya hata kama utakuja hapa Chuda Gym Faiz ama utatazama runinga yetu ya Al Haajar TV. Lakini vizuri utazame ili tukupatie mbinu tofauti tofauti ambazo ni za kisayansi, zimethibitishwa kwa mradi uzitumie katika mazoezi yako. Hii ni seti ya tatu.
ambayo ni seti ya mwisho katika front lateral raise. Zoezi la bega ambalo unaona si mazoezi nyingi, lakini mazoezi ya kutoa kijasho. Naam, tumeanza zoezi la front lateral raise. Tatulia kidogo ndio tumalize zoezi la shrugs. Wakati huu wote mtazamaji, tukiendelea na hili zoezi la mabega, tumekuonyesha jinsi ya kufanya side lateral raises. Side lateral raises inashika sehemu za outer deltoid. Front raises ambayo tumemaliza saa hizi inashika sehemu za front hapa hivi, front deltoid. Sasa tunaenda sehemu ambayo inaitwa trapezius. Trapezius ni hizi misuli ambazo tunazitafuta kwa kutumia zoezi linaitwa shrugs. Anavyoanza kufanya zoezi la shrugs, hiyo trapezius haitafanya kazi in isolation. Pia mgongo, sehemu ya upper back, rhomboid na zingine zinakuwa recruited. So tunaendelea na zoezi la mabega tukifanya misuli zinaitwa trapezius, ambapo zinajulikana sana kama traps kwa ufupi. Hizi ni misuli za maana kwa mabega, ambapo ukitumia nguvu ya kubeba chochote kutoka chini, hizo misuli huwa recruited. Na vile vile hapa msuli wa forearm, biceps na triceps zinahusika, lakini hasa ni traps ndio zinahusika. Tumeenda seti ya kwanza, tatulia. Kwa sababu ni zoezi unatumia nguvu nyingi, inabidi pia utumie kwa nguvu nyingi. Zoezi ambalo ukifanya unyoshe mikono zako, usikunje mikono. Ukikunja mikono, nguvu nyingi zitakuwa zinatoka kwa biceps na triceps, lakini ukinyosha traps ndio itakuwa inatumika hasa kubeba hiyo uzani. Hapa misuli za deltoids, side deltoid na front deltoid hazitumiki sana, lakini kwa umbali ziko recruited. Hii kuzungusha nyuma ni ya maana kwa sababu shoulder, kumbuka, ni multi joint, inatembea ikienda pande zote. Kwa hivyo si vizuri uzoee kufanya katika style moja pekee. Na tukiwa na muda pia tutakuonyesha unaweza kufanya ukipeleka mabega mbele. Ya, tuendelee hivyo hivyo. Kumbuka bado ni kitaratibu, bado seti moja. Tulia. Tukifanyisha traps ambapo ndio misuli nzuri ama misuli ya maana sana kwa mabega. Na ikitokea una trap moja ni iko juu kuliko ingine kama watu wengi, usitumie uzani tofauti, tumia uzani unatoshana. Baada ya muda ile bega lako litatoshana pande zote mbili. Kuna watu hufanya makosa, atashika pande moja nzito ingine nyepesi, akifikiria na rekebisha hiyo shida. Na tunaenda mara ya tatu kiutaratibu, shoulder workout program hivyo hivyo. Tuendelee, tuendelee. Kumbuka mpaka utumie nguvu, mpaka ujikaze. Huwezi kupata manufaa ya zoezi kwa kuketi, lazima uende kwa gym, ujikaze, ufanye ile zoezi, utokwe jasho. Na mnaendelea vizuri, endelea vizuri kabisa. Ya mara ya tatu, shukran kwa Shirafu. Sasa tumemaliza zoezi la mabega kwa leo, taenda zoezi lingine baadaye.
Mujue hili TV Alhaajar. Tumshukuru Jalia Ilahi Mola Rabbana kuweza kutuletea TV yetu ya Sunna. Sasa tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na mapana.